Mambo Masanja.
Poa sana, shwari.
Shwari, ni mshabiki wa Simba.
Niambie. Sana tu.
Umeanza kuishabikia Simba mwaka gani labda?
Toka nilivyoanza kupata fahamu za kujua mpira, kwa hiyo toka wakati ule mdogo mdogo akili inaanza kuelewa kuhusu mpira.
Unaionaje Simba ya sasa hivi?
Hatari, wewe unaona pia ndio tu, yani wewe unaongelea nini? Swali gani la kuniuliza? Wewe unaona kabisa kitu kiko kikombe, yani kimebakiza hatua moja, tunaiongeleaje yani? Hatari sana.
Umeionaje mechi ya leo?
Mechi zote tunazokutana nazo zinakuwa nzuri. Mechi ya leo kama unavyoona madogo wa Ndanda wako vizuri, lakini wamekutana na wazuri zaidi, kwa hiyo ndio maana unaona tumewafunga.
Katika mchezo wa leo kwa upande wa wachezaji wa Simba, umeona kabisa mchezaji gani ameng'aa?
Kiujumla, wachezaji wote wamefanya vizuri, na mechi kama hizi zinavyochezwa, hasa unavyoona tunakaribia kwenda kuchukua kombe, unaelewa? Ndio maana unaona hadi sisi watumishi inabidi tuje uwanjani kuendelea kumsihi Mungu kwamba hiki kipande kilichobaki tu ahusike kwa kiwango cha faster faster ili kisitokee kikwazo kingine. Kwa hiyo madogo wote wamepiga boli vizuri na ndio maana tumeshinda game.
Unasikilizaga masuala ya uchambuzi wa mpira?
Of course nasikiliza.
Mchambuzi gani hasa unamkubali katika kuchambua mpira wa soka?
Kashasha namkubali sana kwenye kuchambua yule jamaa mpira namkubali sana.
Kwa nini?
Si unaonaga vile vimsemo vyake tu. Basi hiyo hapo inaitwa offside trick, break of steps, ambapo ilipigwe sijui touch karada nini tu vitu tu namna hiyo. Unajua swag zinasababisha mtu flavor iongezeke kwenye kitu unachofanya. Kwa hiyo mjamaa na swag fulani hivi ambazo ukizisikiliza hivi zinakupa appetite ya kusikiliza uchambuzi wake.
Tanzania unashabikia Simba, nje?
Sana sana mimi nashabikia Simba. Nje nashabikiaga timu tu inayoshinda. Sitaki stress za mbali wakati hata watu wenyewe siwajui.
Ongea na mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Masanja pia.
Niwaambie tu wanangu, najua watu wengi mnashabikia timu mbalimbali, lakini ukweli nyinyi wenyewe ambao mnaujua ni kwamba mnyama ndio anafanya vizuri nchi. Usipate stress ya maisha, stress ya kazi na stress pia ya mpira. Njooni huku kwa chama linalofanya vizuri ili angalau stress zinazobaki ziwe tu za mambo ya majukumu ya maisha kila siku, lakini ikija kwenye mpira una enjoy tu mwanzo mwisho. Unaposhabikia Simba ni kama kupata dawa, yani dose kamili kwa ajili ya muendelezo wa maisha yako. Kwa maana kuishabikia Simba inaondoa rasharasha, miwasho, harara, chunusi na vipele kwenye ngozi. Yani ukishabikia Simba lazima uwe soft.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.